Yo guys, welcome back, welcome back. I hope mlienjoy hizo video nilienda yard. Meanwhile nionyeshe list ya leo eh. Sikia ma message venye zinaingia. Mambo, salimia watu. Waambie saseni, mko aje? Waambie tumeni ya maziwa nikunywe. Wana unakunywa maji. Waambie sasa maji, hata utaki maji. Utaki stori za maji, si ndio? Waambie watumia maziwa sasa, wasione tu list na wanyamaze, si ndio? Waambie tumeni ya maziwa, si ndio? Mam, mwah. Waambie tumeni ya maziwa, si ndio? Watumia maziwa. So guys, check out this list.
Yeah, saseni, saseni watu wangu. I hope you guys are doing well. I hope you guys are doing well. It's another day, tunashukuru God. So wacha nikupitie kwa hizi gari haraka haraka. I'm kind of under the weather but lazima niwaonyeshe hizi. I hope mlienjoy hizo video nilienda kwa record ya kwa yard kidogo. Niliona hii hata kaa tunangoja kamera still, wacha tushughulike at least mpate ka video hata tuwili bana. Msishindwe ni aje bana, huyu alitulenga kabisa mambo ya yard. So that being said, kuna hii Mercedes-Benz E240 automatic, ni gari ya 2004. Huyu jamaa ameandika starting price 458,000. I don't know what does he mean by that. Kwani hizi ziko auction? Hizi ziko auction ama? Kuna Nissan Note E12 iko na 192,000 kilometers genuine mileage, ni gari ya 2013. Starting price yake ni 440. Ukiona anaandika starting price, that means I'm assuming hizi gari ziko kwa auction. Anyway, wacha tuendelee. Kuna huu mwingine. Hii ni Toyota Fielder 1500 cc two wheel drive. Unaipata na 860. So huyu anakuuzia hii gari na 860, na hiyo ni Fielder, gari mzuri sana. Kuna hii ni Tiida Lesho. Tumekuja back to the other seller. Ni ya 2015, iko na 167,000 kilometers genuine mileage. Starting price offer 645,000. I don't know what he means by starting price offer. Anyway, tukiendelea, huyu naye ametuma picha mingi huyu. Hapa kuna Subaru Impreza hatchback 1500 cc, super clean, fully loaded, 400K na iko Thika Road. Hii gari iko Thika Road, look at that. Iko na huyu ametuma picha mingi. So 1500 cc fully loaded 400K, watu wa Subi, watu wa Subaru. Najua huko majuu wanaitanga Subaru. Subaru. So hiyo Subaru unaipata na 400K. That being said, where are we? Where are we? Come on, guy. Okay, hizi picha ziko all over the place, guys. Sijui. I'm looking for a Toyota Allion. Ndio hii. Guys, hii ndio gari natafuta juu nashindwa kwani iko wapi. So kuna hii Toyota Allion 1500 cc, ni gari ya 2011, two wheel drive, iko extremely clean and very well maintained. Hii unaipata na 1.1 million. Kumbuka Toyota Allion ni brother ya Toyota Premio. Hizi ni gari nakwambianga ziko very reliable, one of the best Toyota vehicles. Hizi ndio gari zimefanya Toyota iko inapendwa Kenya, inapendwa Kenya venye inapendwa. Tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa huyu jamaa anakuuzia hii, anakuuzia hizi nyumba zinakaaje kama zile za Makongeni zenye zilikuwa zinabomolewa. Si mnakumbuka hizi nyumba? Ilikuwa hata niende ni record huko but sijapata time. Anyway, hii ni Toyota Probox. Hii ni manual. Hii gari ni manual na ni 1500 cc two wheel drive, unaipata na 610 peke yake. Hii gari unaipata na 610 peke yake.
Iko Gilgil. Oh, huko ni Gilgil. Kwa hivyo hii ni mapolisi hii. Ukionanga hizi nyumba hizi ni za makarao. Hizo nyumba huko za makarao hizo. So huku ni Gilgil. Sijaienda Gilgil guys. Ndio nataka kamera nitembee huku kwote bwana. Kuna kamera tunalipia kwa hii channel, msisahau. So hii huyu ametumatuma picha kadhaa uone. So hiyo Probox anaiuza na 610 peke yake. Aya, kuna hii gari si mnaikumbuka? Nimeipost kwa video kadhaa, bado ijaenda, bado mwenyewe ananitumia, meaning bado ijaenda. So hii gari ni Toyota Land Cruiser 100 series VX, diesel 4.2 liter, automatic gear, iko na functioning sunroof, iko na Android Tesla screen, iko na leather beige seats na iko na ready documents. In short, iko fully loaded. Hizi vitu zote hata si lazima nikuambie, just know it's a fully loaded vehicle. So hii gari mwenyewe anauliza 3.2 million. Sorry guys, I'm under the weather kidogo. Si feel vizuri sana. Sijui ni venye nilienda kwa yard kurekodi nikanyeshewa kidogo ama ni aje. Juu sasa hizi ni gani? Anyway, kama kawa, support the channel, tuma kitu hapo kiasi. Unajuanga my M-Pesa namba kama kawa ni 0729 532980. 0729 532980. Tuma kitu. Mlikuwa mnatuma kitu, mna support channel, mnasema Nelly kunywa kasoda nini. Siku hizi mmetulia bana. Msha fatigue na mimi kwani mmechoka na mimi na mjanunua magari. Hizi gari zote. Nataka by the end of it all, hii channel ni find out kila mtu alinunua gari. That is my plan. So that being said, kuna hii ni gari gani? Mtoto ameshout huko nje, ni wa nani huyo? Hii ni gari gani? Hii ni Pote. Oh, Pote old school. Okay. So hii ni Toyota Pote. Pote venye utaita tu. 500K, nusu milioni unapata hiyo gari, nusu milioni unapata hiyo gari. Tukitoka hapo tunaingia kwa Mazda CX-5. Aka kamekuwa, hii gari imekuwa ni kama school uniform siku hizi, Kenya uniform. Hii gari watu wameinunua wengi mpaka mi naye guys siwezi nunua Mazda CX-5 because si ati ni gari mbaya, it's one of the best vehicle, that's why ni hot cake sahi. Unaona venye watu wanainunua wewe. Lakini mi siwezi nunua just because unajua at least napendanga ile, yani una stand out. So CX-5 zimejaa kwa barabara sana siku hizi man. We, watu wanazinunua. Hizi ndio like the new Toyota. Hizi gari zinanunuliwa. CX-5. Hey, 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 hizi gari zinanunuliwa sana. I'm sure sahi research ikifanywa itapatikana this is the most bought vehicle in Kenya as we speak. So hii ni Mazda CX-5, ni ya 2017 model, ni 2200 cc diesel engine. Nilisikia hii diesel engine ya 2200 cc ya Mazda CX-5, nasikia ina peak vizuri sana. Ukiaccelerate gari imeenda kuenda, mlima inapanda fiti. I don't know, mi mwenyewe sija experience, hizo ni vitu nimesikia. Na unajua hapa mi nasemanga kitu nimesikia, kitu nime experience, kitu siyuko sure nakwambia. But nimesikia this one accelerates very well. So hii iko na heated leather seats. Hii sijui hata mbona, let me tell you something guys. Na nimeona hiyo kitu pia Explore TV aliongelea. Kuna some things zenye in Kenyan society as Kenyans, kuna vitu zingine kwa gari ni unnecessary, kama heated seats. Sisi hatuhitaji heated seats. Kenya is hot enough. Hizi zimetengenezewa wale watu wako na winter kwao. Sisi unajua Kenya hatuna winter, so why do you need heated seats? Hakuna siku hiyo seat itakuwa baridi. Gari gani ushaikaa hata za mat si baridi. Sasa gari zako gari gani ushaingia ukakaa ukasikia si hizi seat ni baridi? That will never happen in Kenya. So hiyo ni as much as inamentioniwa kama feature, it is not a feature. Like it's not something we need. Hizi si specs tunahitaji kwa gari. Heated seats, that technology Is irrelevant in Kenya. Kenya is hot enough. Gari yako itakuwa wangetafuta coded seats sasa or something. Kama hiyo seat inaweza chapwa ikuwe cold maybe, lakini heated leather seats, we don't need that. But iko nayo, it's better to have it than not to have it. Iko na heated steering wheel ona. Very unnecessary. Steering wheel gani ushaishika ukasema wa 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 wa, hii steering ni baridi, nahitaji kuwe moto? Ever, you will never see that bwana. Sisi Kenya it's hot enough. We don't, these are unnecessary features kwa gari, but as I said, it's better you have it than not have it, and then maybe you need it one time. But I don't see a scenario whereby utaingia kwa gari yako CX-5 useme, ai, hapa chini, My bottoms, sitaki kusema hiyo jina mbaya kwa YouTube, eh? My bottoms huku chini, ni baridi sana bwana, I need heated seats. Ushike steering useme, hey, steering ni baridi bwana, hata gari haiwezi endesheka, I need a heated steering. Hizo ni vitu Japan zinaeleweka. Hizi gari zimetoka Japan, so maybe na mainchi zingine zenye wana supply hizi gari, but in Kenya we don't need that. We don't need heated leather seats, we don't need heated steering wheel, we don't even need fog lights. Fog lights, who needs fog lights? I'm gonna be honest with you, I've never used fog lights in my life ever in Kenya. Not even once. Hakuna gari nishaiendesha nikasema, you know what, I need fog lights. No, nobody needs fog lights in Kenya. We are good. Yeah, vitu tunahitaji ni kama powered boot, iko na power boot, that one is good. Multi steering controls, that one is good. Hizo ndo vitu tunahitaji. Memory seats, hizo ni vitu unahitaji. So hii gari unaipata na 2.55 million. CX-5 ni gari mzuri. Hii kwanza, hii diesel nimesikia sifa mzuri sana nayo. But mimi nataka kustand out. Sitaki ile gari yenye kila mtu ako nayo. Unajua, hiyo gari imeanza kuwa kama uniform bana. Juzi niliona hadi tulikuwa kwa lane tatu Thika Road. Imagine CX-5 tatu ziko each lane, zote zinaenda side moja. I'm like, hey, three vehicles. Ungedhani ni maonyesho ya hizo kwa lane zote tatu, like they are going. I'm like, hey, hizi gari zimekuwa too much. But kizuri, Mswahili alisemaje? Kizuri chajiuza, ama inakuangaje hiyo msemo? Kibaya chajitembeza or something like that. So I'm guessing hiki ni kizuri kinajiuza, si ndio? Alright. Tukiwa hapa, sikia kamrembo kananiita huko ako, kakisikianga nikiongea lazima kashout. Kakisikianga nikiongea lazima kashout dada. So Toyota Fielder non hybrid, 2016, automatic, petrol engine, 1500 cc, two wheel drive, original paint, new tires, low mileage, cool music. Mwenye anakuzia na 1.47 million. 1.47 million. Yeah. Na hiyo ni Fielder. I don't need to tell you much. Fielder ni gari mzuri. Hapa hivi kuna clean Mazda Verisa. Hii inakuanga big brother to Mazda Demio, but sijui kama bado ziko produced. So this one is more spacious than a Mazda Demio. Kama unapendanga Mazda Demio but unataka kagari kenye kako a little bit more spacious, you can go for a Verisa. It's a very good vehicle na it shares very many things with the Mazda Demio. So in terms of spare parts unapata ina share vitu na Mazda Demio. So hii ni Mazda Verisa 1500 cc two wheel drive, ni gari ya 2010 na iko very well maintained, accident free. Hiyo inamaanisha haijaipata accident, ni buy and drive. Mwenyewe anakuzia na 470 peke yake. 470 peke yake. I can advise you go for this because hata Mazda Demio, unajua Mazda Demio ni, this is a better vehicle than Mazda Demio. You should remember that. But because hii gari haijulikani kama Mazda Demio, Mazda Demio is always gonna be a bit more expensive than this one, because at the end of the day is tunasemanga ni Supply and demand, si ndio? So Mazda Demio is more known, it will be bought faster than a Mazda Verisa. But between the two, you can see this Mazda Verisa is cheaper na it's a bigger, better vehicle. So hii ni kama tu Mazda Demio better. So you can always go for this instead of a Mazda Demio, because Mazda Demio utapata Mazda Demio for 70K in good condition hivi, unaona? Hii iko in good condition, you can see hata ndani mwenyewe amechapa. Unaona amekuwekea aftermarket leather seats za red and black, eh? So hiyo unaipata na 470K, 470K. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Toyota Crown Athlete. Hii sasa ndio nakwambianga ni kama wewe unapenda comfortability ya Mercedes-Benz, eh? Lakini wewe ni mtu wa Toyota damu. Unajua kuna watu hapa Kenya ni Toyota damu, huwezi mwambia kitu. Hey! Ikifika ni Toyota, hapo ndio ana draw the line. So hii gari ni gari ya 2016, 2000 cc non hybrid, turbocharged, iko na sunroof, iko na leather seats, iko na stability control, cruise control, iko na smart key entry, iko na heated seats which nimekuambia ni useless hizo. Iko na Dolby Atmos sounds. Dolby Atmos sound. Hii unaulizwa tu 2.5 million, 2.5 million peke yake. Hapa hivi kuna Toyota Prado TX. Mnakumbuka mimi kwa fan wa Prado mbaya. Toyota Prado TX J120. Hii ni gari ya 2009 automatic diesel. Diesel engine, 3000 cc 4 wheel drive. Original paint, new tires, 7 seater, cool music. Unaipata na 2.25 million. Hapa kuna lori ya kazi Mitsubishi Canter, gari ya 2003 manual diesel, iko na 4210 cc na unaipata na 915,000. And then kuna Nissan Note ya 2012 automatic petrol engine, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 600K. Alafu kuna Nissan Note ya 2014 1300 cc model, iko in pristine condition, iko na all accessories and tires are in great condition, unaipata na 700K. 700K. Kuna Isuzu NQR hapa, hii ni gari ya biashara. Kama unataka kubeba makabeji ulete Nairobi, unataka kuhamisha watu, unataka ndio hii gari. So hii ni gari ya 2023, iko na turbo diesel engine, mileage yake ni 200 and, I think mileage yake ni 29,000, really? Ama ameconfuse, alikuwa anataka kusema 290,000. Hey, but that is too much. Anyway, ameandika hapa 29,000. Ni company truck with new tires, iko na closed body, original factory paint, no dents, ready documents. Unaipata na 3.6 million, 3.6 million. Hii naye ningekuwa na pesa gani naweza nunua? Acha nikuambie, unajua lori ukiwa nayo hapa Nairobi, hii ni gari inakupeanga random pesa, random random zenye hujatarajia bana. Unajua lori inakuanga gari inakupeanga pesa random random zenye hujatarajia, na hii unaona iko in perfect condition. Hii ni as good as new. Hii ni lori zinahesabika tu ni kama new, hata kama ni used, unaona. Aya. Kuna hii Toyota Ractis. Toyota Ractis. Unasikia kadota huko kananiita, ako kana sikia hati daddy, dad, daddy. So kanasemanga dada, daddy, dad. Na hata akajui kanasema nini, unajua bado akajaanza kuongea. Hebu tumeni maziwa kwanza kakunywe. So hapa kuna Toyota Ractis ya 2012 1300 cc 5 seater, mileage yake ni 129,000 kilometers na unaipata na 896,000. 896,000. And then kuna wait, kuna hii BMW 320i, ni gari ya 2015 2000 cc, petrol engine, 2000 cc automatic, fabric interior, mileage yake ni 71,000. Price yake ni 1.79. Mwenyewe anakuuliza 1.79. So hivyo ndo kunaendanga. Hapa hivi kuna 2018 Check hiyo grill hapo mbele. Hii ni BMW, baba mama watoto. So hii ni ya 2018 X3, BMW X3. Hapa iko na ma extra vitu hata sijui ati G01, BMW X3 G01 X-Drive 20D. He, BMW nayo pia we. Hii gari first of all kama ni cash price ni 4.9 million na iko na a lot of stuff, sijui ni kumentionia usikie. Wacha ni mention juu kuna wase uteta. So hii gari ni gari ya 2018. Kwanza basic information ni kwamba hii ni gari ya 2018, ni gari ya 2000 cc diesel, iko na X-Drive all wheel drive, iko na M, hii ni M Sport package, iko na 8 speed ZF gearbox, iko model yake ni G01 na mileage yake ni 73,000 kilometers. Haya, iko na extra features like exterior. Tunaanza na exterior, yani nje. Iko na color blue as we can see. Oh, thanks a lot guy. Huyu anatuambia stuff tunaona. Iko na daytime running lights. Okay. Iko na projectile HID headlights. I don't have any idea what that is. Iko na fog lights, iko na side mirror blinkers. Okay, that one, hizo side mirror, unaona hizo, unaona ako ka light kamepita kwa side mirror. Iko na 360 parking assist sensors. Parking assist, yani ukienda kugonga kitu hii side inalia twi twi twi, unajua. Iko na 360 adaptive cameras. Hiyo ni kamera inakuonyeshanga ni kama video game. Uko ndani ya gari lakini hiyo gari inakuonyesha all round. It's a very cool feature, napendanga hiyo feature. Iko na keyless entry na iko na 20 inch alloy rims. So hii ni mnyama in short. Hiyo 4.9 million sio ati ni gari hivi hivi, ni mnyama. Interior, tukiingia ndani ya gari sasa, kumbuka hiyo tulikuwa exterior. So tukiingia interior ndani ya gari, iko na dark leather interior. Iko na electric adjustable seats, with memory position. Memory position inamaanisha kama ulikuwa umeset hii gari, wewe dere Mercedes ndio sana sana wanakuanga na hii feature, but pia BMW, unajua German technology. So kama ulikuwa umeset, si unajua kila mtu akikaa kwa gari kuna dere mrefu, kuna dere mfupi, kuna dere nini. Sasa wewe ukikaa pale una set, unaweka memory ya hizo seat arrangement. So unakuta kama wewe ni mrefu utasongeza hii kiti nyuma kiasi, alafu maybe uinue kiasi, alafu hii kitu ya ku lean back maybe uiweke position yenye inafaa na wewe, right? And then tuseme wife akae hii side ya passenger seat, pia yeye aseti yake yenye ni comfortable na yeye. So hiyo memory una input hapo, whereby ukirudi next time kama mtu mwingine atakuja kwa hiyo gari alafu achange hiyo position, aweke position yake. Acha tuseme msee aingie na ni mfupi, kaa fupi, aingie vum, akaenda na hiyo gari alafu achange position. So unajua sasa yeye ni mfupi, itabidi asongeze hii kiti mbele, adjust iende mbele, ainue zaidi hata ndio aone mbele vizuri akidrive nini nini. So what happens, wewe ukirudi next time, unafinya tu kama ilikuwa memory 1 ama memory 2, memory seat arrangement 3, you just una click and then hizo viti zinajirudisha kwa ile memory yako yenye wewe unapenda. So that's what it means guys. We, you guy my guy. Nawambianga vitu. No wonder, unajua some of you guys mnanipigianga mpaka mnanipeanga tu moral. Leo kuna pastor amenicall from Meru, Mr. Peter. Yeah, leo pastor amenicall from Meru, Mr. Peter. Amesema yeye ni fan wangu mbaya sana. He has learned a lot from here. Hata aliniambia hata nitumia kasoda kesho. So nangoja yako kasoda jo. Aliniambia, hey, Buda, mi watch video zako zote. Na alikuwa anataka Fielder. Alikuwa anataka Fielder ya 500K hapo. Nikamwambia, because unajua one thing with me guys, mimi mkinipigianga simu, mi sikuangi mlafi kwa hii channel because hainifaidingi anything hizi gari zikiuzwa or not. Unaona huyu mwenye hii BMW mwenye anauza hii gari, Most of the time hata wakiuza hizi gari, mimi mwenyewe hawanisort anything, so it doesn't benefit me either inunuliwe or not. Mimi I'm always concerned with my viewers. So I told him, aliniambia anaitwa Mr. Peter, right? Yeah, Mr. Peter from Meru, and he's a pastor. He's a pastor. Tulibonga for long, a very nice person. So anatoka Meru, anaitwa Mr. Peter. So nilimwambia for 500K atapata Fielder mzuri, which unajua mi nakwambia ukweli because nimekwambia I got nothing to lose, I got nothing to gain, but I want you to get the best deal. So nilimwambia for 500K hautapata Fielder mzuri. Why? Fielders ni hot cake, ni zile gari hot cake, ni zile gari watu wanazipenda. Ukipata Fielder yenye inauzwa na 500K, lazima iko na issue. There is a huge issue yenye utarealize baadaye, maybe you will need to spend an extra 150K to solve that issue. Ama iko na tu issue twenye ukishikanisha pamoja ni karibu 200K. You get it? That's how it goes, because Fielder ni hot cake. Kama Fielder iko in good condition na mtu aiuze 500K, of course itauzwa immediately. But ukipata Fielder inauzwa 500K, lazima iko na ka issue somewhere. That's how it goes, right? Na nikamtumia hata some unit. One of the unit, kuna gari hata ilikuwa kuna Fielder ilikuwa inauzwa for 50. Nikamtumia nikamwambia ndio hizo ziko available, lakini kama hiyo ya 450, hiyo Fielder ilikuwa inauzwa 450 for instance, ni gari zilikuwa zile, unaona zile taxi zinakuanga airport JKIA, yeah, zile yellow taxis, eh? One of the Fielder inauzwa 450 among zenye nimetumiwa. But unaona hiyo ni gari imefanya kazi. Ukisikia gari imekuwa taxi, unajua in Kenyan taxi zinafanyanga kazi sana. Hiyo ni gari imefanya kazi probably. Wasikia kamtu kananiita huko, kadota kana shout shout. So unakuta hiyo ni gari imefanya kazi nearly daily tangu inunuliwe. That's how it works. So hiyo ni gari imekuwa overused and that's why inauzwa hiyo price. So nikamwambia Fielder mzuri, the best Fielder you can get, at least itakuwa kitu 650 and above. At least 650 and above. Na kama ushafikisha 500K, mi nawaambianga because Mr. Peter ashafikisha 500K, nilimwambia what you can do is, juu tunaingia 2026, just ji sacrifice tu, ujifinye, uvumilie, and then maybe hata by the end of the next year, hiyo 2026, utakuwa umefikisha kitu tuseme hata 650 huko 700. Ukiwa na kitu kama 750 ama 800K, utapata very very good Fielder, a very very good Fielder. So unaangalia haja gani ununue Fielder 500K alafu ibidi utatumia kitu 200K kusort issues iko nazo. Si ni better tu usave, alafu hiyo 200K uongeze ununue tu Fielder yenye haitakusumbua. Yeah, so that's how we talked. But Mr. Peter huyo wa Meru, he was very nice. Ni pastor, aliniambia ye watch vitu zangu zote. He likes my content, niendelee hivyo hivyo, nisiwahi change na nisikuwe na sahau, nikuwe na post daily venye tu wamezoea. Anasema ye kila siku akifika kwa nyumba he must always go, Nelly Mchoraji amepost nini. So manze, you guys, I appreciate you guys so much. Nyinyi ndio mnanipeangani moral bana. Unaona hata nikiwa under the weather kama saa hii hivi, Hata nikiwa nime na feel si feel poa, moral inakuwa tu cause watu wanakupea push. So hii gari ni 4.9 million. So mi hukuambianga kila kitu hapa, mi hukuambia kila kitu hapa. Sikufichangi. Hapa hivi kuna Toyota Hilux, diesel manual, iko na GD6 engine. Ni original paint, inauzwa 2.55 million. So hii gari ni 2.55 million na hii gari ni Toyota Hilux. Kumbuka Toyota Hilux ni one of the best pickups you can buy in Kenyan market, eh? Inapendwa sana na inakuanga very hard to kupata hii gari. Tukitoka hapo kuna Toyota Hiace na hii ni town van.
Hizi ni zile nakwambia unaweza weka long, long distance upatange kitu daily, lakini sasa hii imedesigniwa style ya kubeba watalii waende wajionee ma wildebeest, ma huko Masai Mara and all that. So hii ni gari ya 208, ni automatic petrol, 2000 cc, iko na half leather. Hii ni 9 seater. Kumbuka hii sasa hawatakuwekea 14 seater. Hii hawezi weka 14 seater. Hii inabeba watalii wakienda kujibamba, so lazima wakalie viti comfortable, unajua. So huwezi weka 14 seater. This is a 9 seater. Iko na pop up roof, iko na sat phones, iko na charging ports. Mileage yake ni 383. That is, hizo mileage ni mingi, lakini unaona ni gari imemaintainiwa poa, kitu ya kwanza. Secondly, ni poa kupata mileage mingi hivi juu unajuanga hiyo gari haijakuwa like maybe tampered with ama nini. Hiyo ni genuine mileage, genuine mileage ya hiyo gari. So hii ni ameandika hapo Windsor, sijui Windsor, what does that mean? Ni Windsor Hotel ina on ama. So hii unapata hii gari na 1.14 million, unaona 1.14 million unapata hiyo gari. So what can you do with this vehicle? Wacha nikuchanue kidogo. Uko na several options guys. You can buy this vehicle uendelee kufanyisha watu tour, ama ununue ufunge hiyo nini hapo juu uirudishe, and then uchange hizi viti uweke kwe 14 seater, uiweke kwa matatu pia. You have that option. Si utakuwa umenunua gari ni yako, na hii ni gari ya 1.14 million, so you're good to go. Alright. That being said guys, that being said guys, wacha nione aka kadota kananiitaita 1 minute. Meanwhile nikikagotea si uone hii update tukiendelea.
Yeah, so guys, kuna hii kamera tumekuwa tukilipia hapa. Kuna hii kamera tumekuwa tukilipia hapa. Nimekuwa nikichangia and you guys, you have been helping out. So hii kamera, it's just an update. Nimetoa hiyo the other video ni kuonyesha venye inaendelea. Ndio hii kamera yenyewe inaitwa Insta360 S Pro 2 and this is the amount. Ina cost 55,500. So far ndio hii kulipa yenye tumelipia. So far tumelipa 14,560 na out of the 55,500. Na if I'm being honest guys, I will say mi mwenyewe nimelipa roughly 10K na nyinyi mmenilipia the 4,500 because mmekuwa mkituma kitu kidogo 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 and I appreciate it guys. So this was just an update that balance imebaki 40,000 na kuna 20K thousand, kuna 20,000, yani 20K na ngoja mahali nitairusha hapo I think next week, because nataka hii kamera God willing by January tukue nayo. So this is how the camera looks like. It's a very good camera. Itanisaidia kwa hizi niende mayard zote niwarekodie mavideo venye mnatakanga. Na ukumbuke hii kamera niko na accessories zote za hii kamera, niko na accessories zote. So guys, remember I'm still telling you guys tusaidiane. Mrushe ka kitu hapa tujaze. Hii imesonga poa sana. Imesonga poa sana, hata sikuwa na expect itaenda hivi. I think by January probably tutakuwa tumepata hii kamera. Na once hii kamera imepatikana, content itakuwa enough. So ndio hii paybill, ndio hii paybill yake, ndio hiyo account number guys. Unaweza rusha ka kitu hapo, kama uko na 10 bob rusha hapo, kama uko na 30 bob rusha hapo, kama uko na so mbili rusha hapo, kama uko na thao rusha hapo, kama hata uko na thao 10 rusha hapo, cause hii kamera ikishapatikana guys, all will be perfect. Mtakuwa mnapata video za yard, mtakuwa mnapata video normal, mtakuwa mnapata za matembezi, kila kitu, everything. Utapata enough content kwa hii channel. So far tunaendelea vizuri. 14,560 ndio pesa tumelipa, tumebakisha the 40,000. That is a very good progress. Ukiconsider hii kitu tumeanza last month, so like within a month
To within a month and a half hivi tushafika tuseme tu 15,000. That is good. So rusha kitu hapo, rusha kitu hapo, ndio hiyo paybill once again, alafu tuone itakuwaje. Meanwhile, wacha tuendelee na magari, wacha tuendelee na hizi magari muone. So thank you so much guys. This was just an update. Okay guys, as I was telling you, hii ni Toyota Hiace Tour Van. So hii unaipata na 1.14 million. Hii ni gari unaweza chukua uendelee kufanya nayo tour. Alternatively, you can turn it into a matatu. Upo unapata kitu bana. Unapata kitu mtu wangu. So that being said, kuna hii Toyota Hilux. Toyota Hilux hii ndio inabishananga na kina Ford Ranger, akina Nissan Navara, akina Isuzu D-Max. So hii ni pickup, hii gari ni pickup 2010 manual diesel, 2500 cc, iko na leather interior, ni 5 seater. Oh, so hii ni double cab, eh? I'm assuming this is a double cab kama ni 5 seater. Mileage yake ni 191,000 kilometers na price yake ni 2.464 million. Okay, tukiendelea kuna Land Rover Discovery hapa. Land Rover Discovery 4. Hii gari nikiona nakumbukanga Msando. Nakumbuka ule Msando ule wa IBC bana. Alikuanga na gari kama hii manze. Rest in peace. Land Rover Discovery 4, 2015, automatic diesel engine, 3000 cc, 4 wheel drive, original paint, new tires. Hii ni 7 seater, iko na working sunroof, iko na low mileage, iko na cool music. Unaipata na 4.9 million, 4.9 million peke yake. And then kuna hii, acha kwanza nikutajie hii. Kuna hii Lexus RX 350 ni ya 2010, 3500 cc. Iko na power tailgate, electric seat, seat warmers, cruise control, iko na Mark Levinson sound. Hiyo ni gani hiyo? Mark Levinson ni gani hiyo? Sijaijua, hebu nitaenda kuigoogle. Najuanga kina Bose ama Bose, najuanga kina Harman Kardon. Najuanga kina JBL, lakini hii ni gani? Mark Levinson sound. Alright. Hii unaipata na 2.15 million. Kumbuka hii ni same tu na Harrier. Hii gari ni kama tu Harrier. Haya, hapa hivi kuna Subaru Forester. Nilikuwa nimekuonyesha hii gari, mwenyewe anataka kuiuza sana juu shinda ameipost. 2000 cc, owner is asking 580,000. Mwenyewe anauliza 580,000. Kuna mnyama hapa, hii gari unaikumbuka? Hii ni 2022 Nissan Patrol. I think hii ndio inabishana na kina ma V8 za nini ama? Hii ndio inabishana na zile ma Lexus 570 zile. Sasa hii ni 2022 Nissan Patrol V8 engine. Wewe, hizi ni zile za wanyama sasa. Hizi ni zile gari kinyama. Kimnyama yani. Hii iko na direct injection gasoline, DIG, variable valve event and lift, VVEL technology. We. Sikia tu features za hii gari, 5600 cc. Hiyo ni gari hiyo cc ni kubwa kuliko 33 seater Super Metro. Hebu niambie, na Super Metro inabeba 33 people. So hii we 5600 cc nani? Ni petrol, ni 4 wheel drive, ni 7 speed automatic, ni 4x4, iko na disc ventilated front brakes na iko na disc ventilated rear brakes. Iko na 560 nm of torque. NM inamaanishanga nini? Torque. Torque inakuanga measured in what? NM. Ay, hizi vitu inafaa nijue off head man, but it is what it is. Iko na sunroof, iko na leather interior, iko na powered boot, iko na powered seats, iko na passenger seat screen na ni 7 seater as I had told you. Inatoka 21 million. 21 million only. All right.
Mwenye unajua nasikia 21 million naisha tu. We, watu wako na pesa hii Kenya. Can you imagine ukiwa una drive gari ya 21 million? Unajua with 21 million, let me tell you. Do you know mtu akikupea 21 million saa hii, utapata gari, utapata nyumba, wife yako atapata gari, na utabaki na gari, na utabaki na pesa ya kununua ka kisuper metro weke kwa barabara. Do you know that? With 21 million. Lakini kuna mtu ananunua gari moja na hiyo pesa. Because 21 million, let me break it down to you. Like mimi ukinipea 21 million, there is no freaking way naweza nunua gari kama hii ever. Hii inafaa ukiwa wewe ni multi-billionaire already and then unataka gari ya size yako. But with 21 million guys, wacha nikupigie hesabu. Unaweza dhani Nelly anapiga stories za jaba hapa. Zi 21 million, Unachukua 6.7 million unanunua Super Metro unaweka kwa barabara. Hiyo kwanza imeanza kupeanga 10K per day. You see? So 6.7 million, wacha tu tuseme 7 million. Juu maybe utaongezea kaka mziki hapo ndani whatever. So wacha tuseme 7 million. Hapo umebaki na ngapi? Umebaki na 14 million. Si ndio? So Super Metro ushaweka kwa barabara, ndio hiyo inakuletea 10K yako per day. Hiyo uko covered, umemalizana na hiyo shughuli. Umebaki na 14 million. 14 million, Unataka nyumba 5 million, hesabu 5 million utaenda utapata nyumba. Hapa Kamulu Joska kuna gated community, nyumba zinauzwa 4 point something, 5 million. Na ukienda sana, ukienda hata wacha tu, acha hata nikupe benefit of the doubt. Wacha hata niseme uchukue nyumba a much better, ama ubuild mwenyewe whatever, ama ununue yenye iko kwa one of the gated communities, ama uende pale Kitengela ushike nyumba ziko, nyumba ziko, pesa ndio we ukiwa na pesa nyumba zitapatikana. In fact hata niliuliza siku moja kama mnaweza taka nianze kuwatafutia pia manyumba, but sijaiona mtu hata mmoja akicomment hapa, "Hey, Nelly tuletee pia nyumba." Ningekuwa nishawaendea ma gated community niwaonyeshe manyumba zinauzwa. I can do that if you guys are interested. But pia kumbuka lazima nipate hiyo kamera ndio nifanye hiyo shughuli. So tushughulikie hiyo kamera tupate. That being said, at 21 million I was explaining, umebaki na 14 million. Wacha hata tuseme unataka nyumba poa, enda uchukue nyumba hata ya 7 million. Chukua nyumba hata ya 7 million. That's a good house. 7 million probably hata itakuwa bungalow. Because kama ni bungalow, bungalow mingi hapa Kenya, bungalow inamaanisha ile yenye haina ghorofa guys, eh? Hizi nyumba zenye zinakuanga gated but hazina ghorofa, right? So bungalow most of the time inakuanga 5 million hapo. But ukishaingia kwa 7 million territory, nyumba utapata ni unajua yenye mansion something, right? So 7 million, 7 million umerusha Super Metro, umeweka kwa barabara. 7 million umenunua nyumba, umebaki na 7 million. You see? 7 million unadhani utapata gari yako na wife? In fact, 7 million utapata gari yako na wife. 7 million unapata gari yako na wife. Clean. Sikia kamtu kanalia huko kanantaka. So 7 million utapata gari smart. Unaweza enda ushike so si uko na 7 million ndio imebaki. Kumbuka tunapiga budget ya 21 million. 7 million, so umebaki na 7 million. Ushapata nyumba, ushapata Super Metro yenye inakuletea do daily, umeirusha kwa barabara. So 7 million unachukua hiyo 7 million imebaki, what do you do? Unanunua gari, unanunulia wife tuseme ka Honda Fit, unamrushia pale. Honda Fit sahi kuimport Honda Fit fiti smart ni kitu 1.6 million unawekea wife hapo. Honda Fit yake imesimama, umemaliza hiyo shughuli. We mwenyewe unatafuta gari smart, we mwenyewe unatafuta kitu smart, unaenda hata unachukua kama hiyo Toyota Crown Athlete, unajua Toyota Crown Athlete uko sawa.
Ama si hivyo, unaenda unashika ka Mercedes Benz C200, ka smart, kitu smart, itakuwa 3 point something. You're good. Bado unabaki na change hapo nani? Bado unabaki na change hapo. Hiyo sasa change inabaki, si unafurnish nayo hiyo nyumba. Hivyo ndio kunaenda. So mimi personally, unless Mungu anibariki, sikia hadi nasema li badala ya ri, eh? Unless Mungu anibariki hapo in future nikuwe multi-billionaire, wale matycoon, wale wakina Chris Kirubi. Ukionanga wale matajiri mpaka wanaitwa ati Nelly and the family. Hao sasa, ukisikia hao matajiri wanajiita the whatever's family, the Uhuru's family, the Odinga's family. Unless nikuwe hizo ndio niwaifikiria kununua gari kai, but with my hard earned money, kuchora watu hapa na kuchapa YouTube, kujaribu kuuza tu gari tu ili tutatu, there's no way naweza chukua 21 million ninunue gari moja. Not to forget hii gari umesikia engine yake ni 5600 cc nani. Hiyo ni gari ina fuel guzzler, inakunywa mafuta kaa nonsense, unaona? Hii hapa, hii si gari unanunua na unauliza mafuta ni ngapi saa hii. Kama wewe unakuuliza mafuta ni ngapi saa hii, hii si gari yako, achana nayo bwana. Wachana nayo kabisa. So that being said, kuna hii Mercedes-Benz ML. Hii ni ya 2009, 3000 cc diesel automatic, very good tires, Bluetooth connectivity, ni Indian owned. Yani ni gari ya Muhindi ndiye anauza. Price yake ni 1.85 million, 1.85 million. Hapa kuna Toyota Prado J120, ni ya 2008, 3000 cc, 4 wheel drive, turbo, sunroof, 7 seater. Iko na reverse camera, unaipata na 1.95 million. Unaona kwa hiyo 7 million hata kama ni mimi sitashika Prado kaa hii na ni customize. 1.95 million bado nabaki na pesa mingi sana. Na naenda na customize. Mi nitakuwa niko tu sawa. Sihitaji gari ya TO sijui gani. Haya, hapa hivi kuna Mazda Verisa ya 2013, 1500 cc. Hii Verisa nimekuambia ni big brother ya Demio. Hii unaipata na 740K. Hapa hivi kuna Mazda Axela. Unaona? Pia you can get yourself an Axela. Axela ni gari poa sana. One of the best vehicle. Hii ni hatchback version, but mi napendanga sedan version. So hii Mazda Axela ndio inabishananga na kina Premio, akina Leon. Guys, don't worry, that's just my daughter na anachangamka huko. Unasikia venye ana shout dad. Ananitakanga hivyo kila saa, but it is what it is. Hii ni hatchback version ya 2011, 1500 cc. Hii inabishananga na kina Premio, akina Allion. Sasa hii juu ni hatchback, I think hii inabishana na Fielder, si ndio? Hii ni gari mzuri sana. Mazda Axela ni gari mzuri sana. Sijaisikia mtu yote akiwa na Axela akicomplain. Hii unaipata na 850K. 850K. Kuna hii Mercedes-Benz W204 ya hii ni C200 lakini used. Hii ni ya 2007, 1800 cc. Na hii ni Mercedes German technology, unaipata na 1.5. 1.05, sorry guys, 1.05, that means 1 million na 50,000. So unaweza bargain, unaambia huyu mtu, we bana, hiyo 50,000 umeweka ya nini bana? And then you bargain from there. Tukitoka kwa hiyo kuna hii Nissan Elgrand. I think hii ndio Elgrand Highway Star. Hii Elgrand hii ndio inabishananga na kina Toyota Vellfire ama Alphard, si ndio? So hii ni Elgrand, 2008 automatic petrol 2500 cc. Hii ni 7 seater, half leather seats, iko na armrest, is very spacious, reliable family van. Hii ni gari ya family van na unaipata na 600K. Unajua nimesikia family van nikakumbuka R inaitwanga aje, recreational vehicle, RV, recreational vehicle. Nikakumbuka kuna movie napenda sana. Hiyo movie inaitwa We Are the Millers, ni comedy. Kama unataka kucheka enda uchukue hiyo movie watch. Inaitwa We Are the Millers. Ingia pale Netflix, andika sijui ka Netflix wako nayo. Andika We Are the Millers. Na kama wewe utumiangi Netflix kama mimi, Kama una watchingi ma movie for free, tumia OnStream. Kuna app inaitwa OnStream, unaweza weka kwa phone ama uweke kwa TV yako kama ni Android TV, unaweza download OnStream. Utakuwa una watch ma movie for free. Huko hatulipi kitu. Sisi hatujui kulipa Netflix na ni. Sisi tuna watchingi movie free. Huko Nairobi lazima uishi ukiwa mjanja. So huku unahakikisha tu uko na wifi kwa nyumba. And then una download kwa TV zako zenye ziko kwa nyumba. Kama uko na TV sitting room na uko na TV bedroom zote, una download OnStream na una download Chrisfy TV. Nawaambianga hizi vitu guys, mi huwachanua hapa. So OnStream ni ya mamovie. OnStream una watch movie zote zenye unaweza taka ziko hapo, hata latest, na ni free of charge as long as uko na wifi. As long as uko na wifi, wewe una watch movie zote unataka free of charge. Hakuna Netflix kulipa nini nini. Na si ati naharibia Netflix, ni juu wenyewe jo, hii uchumi ya kasongo ni noma jo. Utalipa stima, ulipe wifi, tena ulipe Netflix, utaisha. Na unajua mi ni hustler, mi niko among the hustlers kaa nyinyi. Najuanga wase wengi hapa ni mahustler kaa mimi. So una download OnStream kwa TV yako. Sijui kama hizi ma TV kama Vitron zinakubalingi, I don't know. So OnStream una download kwa TV yako. Unfortunately lazima TV yako ikuwe Android. So the best TV za kufanya hivyo ni TCL. That's why mi naambianga just the way naambianga gari za kununua hapa, the best vehicle unaweza buy. Pia TV naambianga mtu akienda kununua, kama unaenda kununua TV, nunua TV yenye iko na original Google TV operating system. So enda ununue TCL ama ununue Skyworth ama ununue Xiaomi. Kuna TV inaitwa Xiaomi, kuna Skyworth, kuna TCL. Na tuseme ushanunua hizi TV zingine, right? Tuseme ushanunua hizi TV zingine, like wacha tuseme ushanunua, kama Wakenya wanapenda Vitron, but nasikianga Vitron ni TV mbovu sana. Mimi sijaitumia but nasikianga ni TV mbovu, zilitengenezwa hizo zikuange kwa mat. Ni TV inaamka tu siku moja inaamua haitaki mambo ya sound, inaamka siku ingine inaleta maline, nasikianga hivyo. So I don't know. So like for me, mi niko na Sony kwa nyumba, niko na TV Sony. Hii Sony nimekaa nayo guys since 2016. Hiyo ni miaka ngapi nani nikiwa na hii TV bana? 2016 mpaka 2025 I still have the phone, the TV. So Sony nao kwa kutengeneza electronics hawabahatishangi. Unajuanga hii ni TV utakaa nayo mpaka ujue yenyewe. So yeah, by the way, you can also buy Sony Android versions of Sony. So Sony, TCL, Skyworth na Sony, TCL, Skyworth na gani? Gani ingine inakuanga pure Google TV? I think let's go with those. Xiaomi, I mean. So you can buy any of those TVs, zinakuanga poa. Hizo unaweza download apps kama hizi zenye nakwambia OnStream, una download tu direct, hazikusumbui hata kidogo. You can download hiyo Chrisfy. Chrisfy nayo Chrisfy TV ni app yenye una watch. Kama we ni mtu wa futa, Man U ikicheza na Liverpool, una watch for free as long as uko na wifi kwa nyumba. Inakuletea live, unaona, una watch. Hakuna haja ya kwenda kwa place ya DStv ulipe uwatch, hapana. Ama uende kwa klabu ununue pombe moja ukunywe for long juu una watch, so una watch futa, Man U inachapana na Liverpool. Hapana. Kuwa na Chrisfy TV kwa nyumba, utawatch hizo vitu zote. Hata unaweza ita mabeshte mkae muwatch. But you need the TV for it. So in case hauna hizo TV, wacha tuseme uko na TV kama Hisense. Hisense ni TV poa sana, but unfortunately kenye Hisense wanafanya Kenya, Hisense hawaletangi Android version of TVs in Kenya. Wako na Android version zao, lakini hawaletangi Kenya. Kenya zenye wanaleta Kenya ni zenye zinaoperatiwa na operating system inaitwa Vida. Vida operating system. Vida inatumikanga na Hisense. Hisense na Vision Plus. Vision Plus na Hisense.
Wanatumianga Vida operating system. But unajua Hisense is an international company. Vision Plus ni kampuni poa pia, lakini si kama Hisense. Hisense iko juu like ya Vision, unajua, but wanatumianga Vida operating system. Now unfortunately Vida operating system hauwezi download more apps, ni apps zenye zinakuja na simu na TV, I mean. So inakuwa ni tricky sana. That being said, kuna kama hizi kampuni zingine, kuna kama LG. LG wanatumianga ile Magic Remote, nini yao inaitwa Web OS, operating system yao inaitwa Web. Pia hiyo sijui kama unaweza download hizi apps nakwambia. The reason nakwambia hivyo ni juu hizi apps kama ina depend uko na TV gani. So I would recommend this. Unaona kama Samsung. Samsung kampuni moja kubwa sana, lakini Samsung hailetangi Kenya Android TVs ever. What wanaletanga zenye zinaoperatiwa na Tizen, venye utaita tu Tizen operating system. Hiyo pia I don't think unaweza download hizi apps nakwambia. So what do you do? Here is the remedy. Tuassume uko na hizo TV zenye hazina Android ama Google operating system, but ni TV mzuri kama Samsung. Unajua Samsung is a good brand, but hawana hizo Android Google operating system. So Samsung wanakuanga na Tizen operating system. What do you do? Enda ununue hizi Android TV sticks. For instance, the best yenye unaweza nunua ni kama Xiaomi Mi Box. Kuna haka kakitu kanaitwa Xiaomi Mi Box. Ni kadogo tu but very powerful. Nunua ka Xiaomi Mi Box, connect kwa TV yako, utakuwa umeturn TV yako into an Android TV. That's how it goes. So in case hauna, you just do that. And then una download sasa hizi apps nakwambia. So una download OnStream, utakuwa una watch movies zote free of charge, zote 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 hadi latest, free of charge as long as uko na wifi, haina story mingi. Alafu download Chrisfy, utakuwa una watch game zote zote free of charge as long as uko na wifi kwa nyumba. Na siku hizi najua kila mtu ako na wifi kwa nyumba. So hivyo ndio kunaendanga guys. Hii maisha ya kasongo lazima ukae ukiwa mjanja. For instance, mi si fan wa futa, mi si watchingi futa. I don't know anything about Manchester United, about Liverpool, about what? About akina Arsenal. I don't know anything about that. Unajua. In fact hata majina za hawa mafootballer wengi nimewajua juu ya kucheza PlayStation 5. Nikicheza PlayStation 5 ndio naona majina za watu. Oh, Haaland, oh, Haaland ni wa wapi? Naanza kushikia hapo, but mi si mtu wa futa. Mi napenda UFC, Ultimate Fighting Championship. So mi watch UFC. Kama jana usiku yote nilikuwa na watch UFC. Petr Yan alikuwa na fight na Merab Dvalishvili, walikuwa na fight jana. I was watching that. Pantoja alikuwa na fight Van, nilikuwa na watch that. So mi nakuanga fan wa UFC. UFC nakuanga kufight mkono. Mwanaume amesign contract apigane hii side na mwingine ana sign contract, wanapigana for good. Wanaume wanapigana ngumi za ukweli, na hii si ka reso. Unajua reso si real. Reso inakuanga scripted, eh? Ukiona Roman Reigns ametokea huko ana fight na Brock Lesnar, hao ni mabeshte tu, wana act. Si ati wanapigana, si ati wako na beef, but hii UFC ni real fighting. So mi na watching UFC, napenda UFC, mi si fan wa futa. That being said, naongeanga hapa guys, nawapeanga uhondo na wachanua zenye naweza. At first nilikuwanga nafikiria na wabona hizi mastori hazina mwelekeo, but unaona kama leo nimekwambia nilipigiwa na Mr. Peter from Meru, ananiambia aje, na ni pastor bana, ananiambia bro, usiwahi change, always talk the way you talk, always show us hizi vitu, unatuongelesha vizuri, you are very authentic, tunapenda venye uko mreal. Na I have received so many calls from you guys mkiniambia mnapendanga venye mi kuwa mreal hapa. I never sifekingi vitu ati kufurahisha umati nini, I always talk how it is. So thank you guys.
Na wachanuanga zenye najua, zenye sijui na wachana nazo. Hapa hivi kuna Mercedes C200, unaona yenye nilikuwa nakwambia, imagine ile 7 million nilikuwa nakwambia umebakisha kwa 21 million. Hii ni Mercedes-Benz C200 na ni 4MATIC na ni gari ya 2017 2000 cc, unaipata na 2.95. So unaona uko sawa. So unanunua hii na unanunulia wife ka Honda Fit and you are good. So 2.95 unapata hii gari iko fully loaded. Wacha nisikusomee vitu mingi, wewe jua tu iko fully loaded. And then kuna hii Nissan Serena. Kuna hii Nissan Serena. Hii sasa ndio inakuanga inabishana na kina Toyota Noah. So hii Nissan Serena ni ya 2014 2000 cc, ni petrol, iko ni lady owner. Mwenye ameown hii gari ni lady. Inatoka 870, 870. Aha. Where are we? Kwani tumemaliza hiyo shughuli ama vipi? Tumemaliza hiyo shughuli ama vipi guys? Kuna hii Honda Insight ya 2010 1500 cc hybrid unaipata na 520K. Honda Insight 520K. Aya, kuna hii Toyota Sienta hybrid ni original paint 1500 cc two wheel drive 7 seater very neat, unaipata na 1.35 million. 1.35 million. Kuna hii Mitsubishi Outlander ya 2010 2400 cc automatic 7 seater unaipata na 850K. 850K. Kuna hii lori Isuzu NMR KDS, ni gari KDS, locally assembled, mileage yake ni 24,000. 24,000. Okay. As clean as new, unaipata na 3.55 million. 3.55 million. Hii ni gari ya biashara. Aya, na ni ukweli ni 24,000 kilometers. Okay, so that is as good as new kweli. Hapa hivi kuna Tata. Kuna hii lori inaitwa Tata. Hii lori naiogopa guys. Unaona hii gari nikiwa nimebebwa na nduthi tuikaribia, naambianga mtu wa nduthi, wacha hiyo ujinga uko nayo, songa mbali kabisa na hiyo lori. Because one thing ni realize na hii lori, hii lori ikipatanga accident, mwenye amegongana nayo asurvivingi. Hii na driver wa hizi lori wana survive. Tujui hizi zinakuanga chuma tupu mnani. Sasa hii ukiwa mtu wa nduthi kukanyage, unapatikana ukiwa unakaa chapo, umefinyiliwa na lami. Kinakuanga kichuma kitupu. Sasa sitakangi hii gari. Hata nikiwa naendesha gari, ama wacha tuseme tuko kwa gari, alafu hii lori inatufuata nyuma. Kwanza kwa mteremko. Unasikianga nikiambia msee, wewe wacha hii lori ipite, ama hebu speed uende mbali nayo. Juu naonanga ikakatika break nani, hatuta survive. Hii lori ibakishangi kitu. So nakwanga nimeiogopa personally. Inanipenga trauma sana hii lori ikiwa nyuma yangu ama karibu na mimi. I think naweza feel too safe kama niko kwa lori ingine kama hii, hata ikiwa kando yangu. Juu najua tukigongana ni chuma kwa chuma, lakini niko ndani ya mat na nione hii lori inakaa west. Sitakagi mchezo wa hii lori. So hii ni Tata. Nimekwambia hii ni chuma tupu, hii ndio inabebanga michanga. Hii ndio hata huko kware huko ukienda penye kuna kwari, utapata, unajua inaitwanga kwari you guys. Sisi tunaitanga Kenya tumegeuza tunasemanga kware, hapana ni kwari. So kwari, ukienda kwa makwari vitu zinachimba, hizi ndio lori zibeba. Nimekwambia hizi ni chuma tupu, hazitambui na ziko na nguvu. So hii ni Tata KCW, iko na chassis and engine and gear intact. Price yake ni 2, okay, original price ilikuwa 2.5 million, lakini huyu jamaa anasema ame price drop, ame drop price to 2.4 million. So hii gari anakuzia na 2.4 million ka uko nayo. Holla at me, holla at me, nikuconnect uchukue. Remember guys, I'm under the weather kidogo, nasikia sikia si uko poa kamwili. So support the channel. My number is 0729532980. 0729532980. Support the channel. Tuma kakitu hapo manze. Nashukuru tu sana. Nyinyi ndio mnanipush.
Hata hizo mayard nitaenda, nimeona hizo video za yard zimefanya vizuri, kumbe mmemiss kwenda yard, eh? Zinafanya vizuri. Aya, kuna hii Toyota Auris 2009 automatic petrol engine, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 980K. Aya, kuna hii Subaru Forester iko fully loaded. Ni gari ya 2015. Hii ni gari ya 2015, 2000 cc engine, iko na mileage ya 92,000 kilometers, genuine mileage. Iko na It is an automatic transmission vehicle. It is accident free. Iko na original paint, ni turbocharged, iko na fabric interior, iko na steering controls, iko na seat warmers, iko na side mirror winkers, iko na daytime running lights, iko na xenon headlights, iko na fog lights, iko na new tires all round, na iko na 18 inch alloy rims, na iko na perfect suspension, na ni clean dark interior, na iko na ready documents. Unaipata na 1.88 million. Do I have to say more? Alafu kuna hii gari nakwambianga aje, simple, clean and simple. Hii gari ni 7L, hii ni Toyota 7L, Toyota Hiace. Mimi nasemanga Hiace lakini watu huita Toyota Hiace. So hii ni 7L, ni ya 2013, 3000 cc diesel automatic, na iko na seats already, inatoka 2.55 million. So kumbuka hii gari nilikwambia unaweka kwa barabara utakuwa unalipwa on a daily basis. Najuanga ukiwa na hii gari unaweka kwa barabara long distance, unaichukua unaiweka kwa sacco, unaiweka ikuwa inaenda long distance, utakuwa unapata 5K per day. But hata juzi nimeongea na one of the drivers, yeye anaendanga Kisii. He told me wakienda, akipeleka watu Kisii na arudi, yani kuenda na kurudi, wanapea mwenye gari 7K. So unaona hiyo ni gari mzuri. Hii ni gari ya biashara nani. So hivyo ndio kunaenda. If interested, ebu call, text or WhatsApp me ni kuconnect na huyu seller. Kuna hii RAV4 bado ijaenda. Hii ni 2000 cc na hybrid. Hizi ni hizi RAV4 latest nani. Unaipata na 3.8 million. Kuna hii Toyota Mark X, 2007 automatic petrol, 2400 cc two wheel drive, iko na cool music na low mileage, unaipata na 700K flat. Alafu kuna hii Fielder ni ya 2014, 1.1 million, 1.1 million. And that being said, I think let me finish here. So kuna hii Toyota Fielder Hybrid 1500 two wheel drive 2014, unaipata na 1.1 million. Guys, wacha tuchape outro alafu tuonane on the next video. Remember, my number is 0729532980. My number is 0729532980. You can call, you can text, or you can WhatsApp me anytime. I always get back to you. Kama kuna unit unataka hapa, just contact me, nikupatie namba ya seller, muongee, uchukue gari. Kama utataka pia nikuwe available, I'll be available. But remember, nikikupea namba ya seller guy, ukikuja uulize unataka gari, nataka kupea namba ya seller, nakwambianga support the channel with anything. Usiniwache mkono mtupu, tuma ka kitu, right? Especially watu mnanunua magari, msikuwe mnanifanya hivyo bana. We nakupea namba ya seller hutaki kusaidia channel. Hapana, tuma kitu. Cause hata mi si broker na mi si dealer. Ningekuwa broker ama dealer, kumbuka ungelipa 10K before hata nikutafutie gari. But mimi nakutafutia magari ziko available, everything, and I only ask for you to support the channel. So kama unaenda kununua gari ya 2 million na ninakupea namba, umeona gari mzuri, ama nimekutumia units, umeona units mzuri, umeniambia nikutumie namba za sellers kadhaa na kutumia, please, na unaenda kununua gari ya 2 million, tuma ka kitu man, support the channel. Hata usinitumie hiyo 10K kama ya broker z, but si utume hata ka 5K basi, just ku appreciate, si ndio? Na ni kama ni hizi gari used, nimekuconnectia gari ya 400K, tuma peana hata 2K, utakuwa umesaidia channel.
So hapo tu ndio tuko, but other than that, thank you so much. Nawashukuru tu sana, mnakuanga hapa mmechangamka. Nikikosa kupost mnanipigianga simu, mnashinda mmeni big up, mnani text, mnani WhatsApp. Hata wenye wanunui magari na wa appreciate tu sana, big up yourselves. So wacha tucheki outro, alafu tungoje the next video, I think kesho. Thank you so much. Check out the outro.
Hala, hala. Ambia watu mmeenjoy your list guys. I hope mmeenjoy your list. I hope mmeenjoy your list. Kama unataka any of those vehicle, reach out, call, text or WhatsApp me anytime on 0729 532980. Si ndio mami? 0729 532980. Unaweza call, unaweza text ama uni WhatsApp anytime. Ni kuconnect na the seller. Ebu vaa tuone. Unaogopa? Usiogope. So guys, see you on the next video. I hope you enjoy your list. Thank you guys.
Come on. Say dada, dada. Can you say dada's name? Sema dada. Dada. Kama mi. Kamrembo. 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 Kamu kamrembo. Kamu. Mambo.